Summiya fi samai bi Ahmad wa fil ardhiyin bi Abil Qasimi Muhammadin wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira, siyama baqiyatullahi fil ardhiyin Muhammad bin al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa qala aidan marja al-bahrayn yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumekutana tena katika siku nyingine, tukiwa ni wazima wa afya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ama kwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu kwa mitihani ya maradhi, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya masiku haya, kwa baraka ya watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie afya zao insha Allah. Ndugu zangu, tungali katika mada yetu ile ile ambayo tulioanza nayo katika kipindi kilichopita, mada ambayo inaenda kwa jina la uchumi wa buluu kwa Kiswahili, kwa maana ya Kiingereza ni the blue economy. Kipindi kilichopita tuliangazia maana ya uchumi wa buluu kwa mujibu wa taasisi za kifedha ulimwenguni, kwa maana IMF, kwa maana World Bank, Benki ya Dunia. Tuliangalia wao wanavyoona uchumi wa buluu una maana gani, lakini vile vile tukaweza kuangalia katika sera ya uchumi wa buluu katika nchi yetu ama ya nchi yetu ya Tanzania ya mwaka 2024. Vile vile tuliona namna ambavyo uchumi wa buluu unatafsirika na kueleweka. Lakini kwa ufupi tulisema kwamba uchumi wa buluu ni matumizi endelevu ya rasilimali bahari. Kwa hivyo matumizi hayo yanalinda na kuweka mikakati mizuri ya kuwezesha mazingira yanakuwa vile vile ni salama. Hayo ni mambo ambayo tuliyazungumza katika kipindi kilichopita, na tulizungumza kwa marefu na mapana hapo katika kueleza maana ambayo inavyoelezwa kwa mujibu wa hizo mamlaka rasmi za ulimwenguni, kwa maana hizo mamlaka za kitaifa, lakini vile vile na mamlaka za kimataifa. Sasa leo tutaweza kuangalia umuhimu ambao unaopatikana katika hizo sekta ambazo zimeainishwa na kutajwa na hizo mamlaka. Baada ya kuangalia faida na umuhimu wa hizo taasisi na vitengo ama viwanda ambavyo vinavyopatikana katika uchumi wa buluu, tutaweza kuangalia maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuhusu uchumi wa buluu, lakini vile vile hata maasumina alayhimu salatu wasalam, sera gani ambazo wameziweka. Halafu tutaendelea mbele zaidi kuweza kujibu maswali yetu sisi ambayo tunajiuliza katika vichwa vyetu, kwa sababu mada kama hizi Zisibaki kuwa ni mada za nadharia, kwa maana mada ambazo tunaweza kujua kwamba okay, kumbe Qur'ani inazungumzia uchumi wa buluu, kumbe Ahlul Bait alayhimu salatu wasalam wanatuelezea uchumi wa buluu na sera gani wameziweka. Isibaki tu kujua, lakini vile vile iwe ni sababu ya kuweza kujikwamua katika hali zetu za kila siku, hali zetu duni, na kwenda katika hali nzuri ambazo zinaturidhisha na kuweza kubadilisha hata ile historia zetu za kila siku za hali zetu kuwa ni ngumu kweli kweli. Ndugu zanguni, dini ya Kiislamu ni miongoni mwa dini ambazo zimewekeza sana mafundisho yake vile vile katika mambo ya uchumi. Dini ya Kiislamu haimfundishi mtu tu kufunga, haimfundishi tu mtu kusali, bali dini ya Kiislamu vile vile inamfundisha mtu ni namna gani ya kutumia rasilimali zinazomzunguruka ama zinazomzunguka ili mradi aweze kujikwamua katika hali yake ya kiuchumi. Na tulieleza vile vile kwamba bahati mbaya tumekuwa sisi tunaojifunza hizi dini ama tunaozungumza kuhusu dini hatuelezani kwamba namna gani ya kuweza kukwamua hali zetu, bali tunabaki katika mazingira yale yale ya kila siku, kuelezana tu mambo ya kawaida ambayo yana umuhimu mkubwa, lakini ni mambo ambayo kila siku ukipita utasikia hayo hayo. Funga, swaumu na kadhalika ni sawa, lakini kuna haja kubwa sana vile vile ya kuweza kufundishana mambo ya uchumi, kwa sababu dini ya Kiislamu inazungumzia mambo hayo. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya kuweza kuzungumzia mambo hayo ndani ya Qur'ani, kufundishana ili mradi kujikwamua katika hali zetu duni. Na hivyo sasa, kwa kuliona hilo, ndio maana tumeona kwamba lazima kupitia mada hii isibaki kuwa ni nadharia kufundishana kwamba Qur'ani inazungumzia uchumi wa buluu kwamba uko hivi na hivi na hivi, Qur'ani inazungumzia kadha kadha kadha, bali lazima tuchague sekta mbalimbali ambazo sisi tunaweza kuziangalia sekta hizo ikawa ni sehemu yetu ya kujitoa, kwa maana ni sehemu yetu ya mafanikio. Kwa maana kwamba labda tutachagua sekta mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia, tukajifunza, tukachangamkia fursa sisi kama vijana, sisi kama Watanzania, ili mradi tuweze kujikwamua katika hali ngumu ya kimaisha kama ilivyo katika sera yetu ya taifa. Sasa hebu tuangalie katika yale maelezo ambayo tuliyoeleza kipindi kilichopita, tuangalie kunapatikana umuhimu gani katika zile sekta ambazo tumezitaja katika kipindi kilichopita. Kwa watu ambao tuliokuwa pamoja katika kipindi kilichopita watakuwa ni mashahidi kwamba tulieleza kwamba uchumi wa buluu kwa mujibu wa taasisi za kifedha ulimwenguni unabeba sekta nyingi sana. Uchumi wa buluu, tufungue akili zetu jamani, sio tu mambo ya kuvua peke yake, bali uchumi wa buluu, tukizungumzia uchumi wa buluu tunazungumzia huenda ni uchumi ambao ndani yake ndio unabeba uchumi mwingi sana. Yaani huenda sekta nyingi za kiuchumi zinabebwa na uchumi wa buluu. Kwa hivyo ina maana kama tukiuangalia uchumi wa buluu vizuri, maana yake tunaweza tukaona kwamba uchumi wa buluu ni muhimili wa uchumi mkubwa sana katika mataifa mbalimbali, ama vile vile katika taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, kuna baadhi ya mikoa leo hii ukiangalia, ama baadhi ya wilaya leo hii ukiangalia, ama hata baadhi ya nchi leo hii ukiangalia, mwenendo wa uchumi wao ama tegemeo la uchumi wao ni uchumi wa buluu. Kwa maana umeme wanapata katika vyanzo vya maji, kwa maana hata umwagiliaji wao wa mazao na mashamba yao ni kutoka katika vyanzo vya maji, mito, mabwawa. Vile vile ukiangalia usafiri wao, madini yao, gesi zao, mafuta yao ni kutoka katika uchumi wa buluu. Kwa hivyo uchumi wa buluu una umuhimu sana, lakini vile vile kumbe unakusanya sekta nyingi sana ndani yake, kiasi kwamba kama tukizitumia vizuri hizo sekta na tukiziona vizuri, na imani Tunaweza tukajikwamua katika hali zetu ngumu za kimaisha. Katika maelezo ambayo nimeeleza kipindi kilichopita, wataalamu ambao walikuwa wameeleza ama wamedefine blue economy wametaja sekta mbalimbali. Ya kwanza walisema it includes ama blue economy inajihusisha katika mambo yafuatayo. Miongoni mwayo ni traditional ocean industries like fisheries. Uchumi wa buluu unajihusisha katika viwanda kama uvuvi. Kwa hivyo ukiangalia sekta ya uvuvi kwanza, umuhimu wake, changamoto zake, lakini ukianza kuzungumzia umuhimu wa uvuvi, ni wazi kwamba tunatambua kwa pamoja baadhi ya wilaya katika nchi yetu ya Tanzania tu, uchumi wake mkubwa katika hizo wilaya ni uvuvi. Kwa mfano, ukizungumzia wilaya inayopatikana katika mkoa wa Tanga, Pangani kwa mfano. Ukizungumzia wilaya Pangani, utazungumzia sehemu kwanza zinazopatikana watu wengi, ili mradi uangalie shughuli zao za uchumi ni zipi. Utazungumzia sehemu inayoitwa Mkwaja, Kipumbwi, Pangani, Stahabu. Hayo maeneo ambayo watu wengi wanapatikana, utagundua kwamba shughuli zao kubwa wanazozifanya ni nini? Ni uvuvi. Kwa hivyo sekta ya uvuvi katika wilaya ya Pangani imeajiri watu wengi wengi sana, huenda kuliko sekta yoyote katika ile wilaya. Vijana wamekuwa wakijipatia ajira katika sekta hiyo, vijana wamekuwa wakijipatia fedha katika sekta hiyo, katika ukweli ambao ni wa wazi kabisa. Hiyo ni wilaya moja, lakini hata ukiangalia wilaya Tanga mjini, kwa asilimia kubwa sekta ya uchumi wa buluu imekuwa ni sekta muhimu sana katika wilaya ile ya Tanga mjini. Ukija katika wilaya ya Mkinga katika mkoa wa Tanga vile vile, bado utakuta kwamba uchumi wa buluu umechukua hatamu kubwa sana ya maendeleo ya wilaya ile, kwa maana ukiangalia tu katika sekta ya uvuvi. Ukija katika wilaya zinazopatikana huku mikoa ya huku Mtwara, Lindi, utazungumzia sehemu inayoitwa Kilwa, sehemu inayoitwa Mafia. Sehemu hizi zote ukiangalia sekta ya uvuvi imekuwa imeajiri watu wengi sana. Watu hawa wapo katika matabaka yafuatayo. Kuna watu katika sehemu hizo wanajishughulisha moja kwa moja na uvuvi, yani wanavua samaki, wanaleta sokoni, wanauza. Lakini vile vile katika sehemu hizo utakuta kuna watu wamekuja kuwaandalia mazingira wavuvi wapate hali nzuri ya kuvua kwao, kwa maana kuuza vyakula, kuuza zile refreshment zile ndogo ndogo, pipi, juisi, maji na kadhalika, wanauza kwa hao wavuvi. Na hii inawasababishia wavuvi kwenda baharini vizuri, kwenda katika sehemu za kuvua, labda mito mikubwa, mabwawa makubwa, kwa usalama na utulivu mkubwa na shibe nzuri. Kwa hivyo hawa watu ambao wanatengeneza vyakula kuwauzia wavuvi wamekuwa wakifanya biashara kubwa sana. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi sana. Lakini hata hawa ambao ni wavuvi vile vile wamekuwa wakiuza, wakifanya biashara ya samaki kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hivyo hili imepelekea watu wengi katika hayo maeneo ambayo nimeyataja kujikwamua katika hali ya umaskini ama hali duni ya kimaisha na kuwa katika hali kidogo ya kuridhisha. Japo kuna changamoto za baadhi ya watu katika utendaji wao wa kazi katika swala hilo zima la uvuvi, kutokana na elimu labda ni ndogo ama malengo ni duni. Unajua kuna wakati mwingine watu hatuendelei kwa sababu hatuna malengo endelevu, malengo makubwa ya kimaendeleo. Kwa hivyo kuna changamoto ndogo ndogo, lakini watu wamekuwa wakijipatia ajira katika sekta hiyo ya uvuvi. Kwanza sekta hiyo. Sasa sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta ambazo zinazopatikana katika uchumi wa buluu.
Kuna fursa mbalimbali katika uvuvi. Kuna watu wanatengeneza vyombo vya uvuvi, ngarawa, mashua, jahazi, na mpaka mbele huko mitumbwi, maboti na nini, ambayo mitumbwi hiyo na maboti hayo yamekuwa yakitumiwa na wavuvi kuvua aina mbalimbali ya uvuvi. Nadhani kama mtu ambaye anaishi sehemu za pwani ama amefanya utafiti ama za uvuvi wa pwani atakuwa ananielewa kwamba katika sehemu hizo ambazo nimezitaja, pwani hiyo ya Tanga, huko Mtwara, Lindi, Zanzibar, utakuta kuna watu wanavua uvuvi wa unaitwa ringnet, kuna uvuvi unaitwa uvuvi wa juya, kuna uvuvi unaitwa uvuvi wa madema, kuna uvuvi huu mdogo mdogo wa ndoano, mishipi, kuna uvuvi unaitwa uvuvi wa usiku ule wa kuvua hawa dagaa ambao huku maeneo ya huku wanaita ni dagaa wa Zanzibar, lakini maeneo ya kule pwani wanaita ni uono, wale dagaa wadogo wadogo wale ambao ni watamu kweli kweli. Sisi zamani tulikuwa tukitumwa magengeni kununua, wanaisha wote njiani. Yaani unatumwa na mama bibi ukanunue wale dagaa ulete wakapikwe mboga, kwa sababu ni watamu, wameshatengenezwa vizuri. Unashangaa unawamaliza wote njiani, ama unakula nusu yake unapeleka kidogo nyumbani. Lakini yote hayo, uvuvi wa aina hiyo umekuwa umewakusanya watu, watu wengi wamekuwa wamepata ajira. Mimi kitu ambacho nimeshangaa, siku moja kuna mtu ameniambia, kwa mfano maboti yale ambayo yanavulia, baadhi ya maboti ni ghali zaidi kuliko hata gari ambazo tunazoziona humu barabarani. Mimi nilishangaa sana. Unakuta tu boti la kawaida unabeba na boti hili ni milioni 57. Boti hili ni milioni labda 80. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba vijana ama watu ambao wamejishughulisha kulitengeneza lile boti wamepata fedha kweli kweli vile vile. Mfano ukienda katika mji wa Kilwa, kuna vyuo ama kuna sehemu maalumu ambazo sehemu hizo watu wamekuwa wakifundishwa namna ya kutengeneza maboti, majahazi, vyombo vikubwa vya majini. Na mimi nimeshuhudia fika baadhi ya watu ambao ninawajua wametoka mikoa mbalimbali, Tanga wametoka wengine huko, wamepeleka vijana wao Kilwa kwa lengo la kujifunza utengenezaji wa vifaa hivyo vya kuvulia. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ajira zipo. Kama mtu utaamua ujitolee ukachukue ufundi wa kutengeneza maboti, mangarawa, mashua hizo, ina maana kumbe unaweza ukapata ajira na ukatoka kimaisha. Watu wengi wamejiajiri katika kutengeneza hivyo vifaa tu. Achilia mbali kutengeneza meli, sawa, inawezekana, lakini unaweza kusema labda gharama zake ni kubwa. Mashua tu, ngarawa kutengeneza ni faida kubwa sana. Sasa achilia mbali wale wanaozitumia hizo ngarawa kununua. Mtu ananunua labda mashua ama ngarawa ama boti, halafu anakuwa analikodisha kwa wavuvi. Wavuvi wakija kulikodi, kila wanaporudi kuvua wanampa pesa kadhaa. Labda wamepata, unajua watu wanavua kwa siku wanaweza kaingiza hata milioni 50. Kwa mfano mimi nime discuss na watu ambao wanavua hao dagaa ambao wanaitwa uono ama wale tunasema dagaa wa Unguja. Wale mfano Mungu amewajalia kheri nyingi kwa siku, wanaweza wakarudi hata na milioni 30. Kwa maana wale dagaa wanavua wanajaza ile ngama. Ngama ni ile sehemu ambayo ipo wazi, si ndivyo jamani wavuvi? Ipo wazi pale katikati katika kile chombo. Kwa hivyo wanajaza dagaa mpaka juu na samaki wengine wakubwa. Hii inawasababisha wakirudi sokoni, kama bei itakuwa ni kubwa, wanauza samaki dagaa wengi, na wale dagaa watawawezesha wale wavuvi siku hiyo kuondoka na fedha kubwa, laki laki. Kama wavuvi wako 30, utasikia mvuvi kila mtu anaondoka na laki moja, laki moja na nusu. Sasa wewe kwa siku ingize 150,000, kesho ingize 50,000 tu, kesho kutwa ingize 70,000. Kwa siku 20 za ule uvuvi wao wanasema ni bamvua, uvuvi wa usiku. Kwa siku 20 upo mbali. Kama wewe una malengo.
Kwa siku tuingize 50,000 50,000, kwa mwezi uko mbali, kwa siku 20 ipo mbali. Kwa hivyo tuseme kwamba sekta ya uvuvi kama uvuvi imekuwa ni sekta muhimu sana katika kuhakikisha kwamba vijana wengi wanajikwamua katika hali duni za kimaisha kwa aina mbalimbali ya kushiriki katika sekta hiyo: kuvua moja kwa moja, kutengeneza mazingira rafiki kwa wavuvi, kutengeneza vifaa kwa wavuvi. Yote hayo yamekuwa yakiwarahisishia maisha wavuvi na mwisho wa siku kupata ajira. Lakini vile vile sekta nyingine, hiyo sekta ya uvuvi ina changamoto zake vile vile. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipotea huko katika maji, wakipata ajali katika maji kwa sababu mbalimbali, wengine kwa kukosa elimu rafiki ya mazingira ya baharini na kadhalika. Lakini vile vile miongoni mwa sekta ambazo ni muhimu sana katika uchumi wa buluu ni tourism, utalii. Hili jambo, unajua wakati mwingine watu wanakuwa labda hawafikirii kwamba labda utalii unapatikana katika uchumi wa buluu. Wakati mwingine kama mtakuwa ni mashahidi, vijana wengi Zanzibar wamekuwa wakijihusisha na utalii wa uchumi wa buluu. Kuna watalii wengi ambao wanatoka Asia, wanatoka Amerika, wanatoka Afrika, nchi za mbali, wamekuwa wakija Zanzibar na wakija hata huku Tanzania bara kutalii maeneo tu ya ufukwe, kuangalia uzuri wa bahari ya Tanzania ulivyo, fukwe ya bahari ilivyo, wanatalii. Na vijana wengi Zanzibar ukienda ukiwauliza, wamekuwa wakijifunza lugha mbalimbali kwa lengo la kuendana na mazingira ya hao watalii. Kuna watu kule Zanzibar wanajifunza Kitaliano, kuna watu wanazungumza Kiingereza, kuna watu wanajifunza na kukutumia Kiarabu kwa lengo la kuwapokea watalii wengi ili mradi kuimarisha maisha yao. Na ndio maana ukiangalia Zanzibar watalii ni wengi, hata yale mazingira ya kuwatuliza na kuwafurahisha watalii yamekuwa ni rafiki kwao. Mahoteli mazuri, watu rafiki wa kuwachukua watalii na kuwatembeza sehemu mbalimbali, wamekuwa wakipata kipato kizuri. Imekuwa utalii katika uchumi wa buluu imekuwa ni sababu ya kuingiza fedha za kigeni. Leo hii Tanzania tuna dola nyingi, wakati mwingine zinapungua na kadhalika, sawa, lakini dola zinaingia kwa sababu ya utalii, ambao utalii huo miongoni mwa kipengele cha utalii ni uchumi wa buluu. Watu wanakuja Tanzania kwa lengo la kuangalia mazingira mazuri ya bahari na kadhalika. Kule Zanzibar kuna kisiwa kama kimejengwa, nimekiona katika mitandao ya kijamii, nadhani ni maeneo ya Kizimkazi kule ambapo Mheshimiwa Rais wetu amezaliwa maeneo ya kule. Kisiwa kizuri kinafugwa hawa wanaitwa kasa. Kasa ambao wanafanana kama na hawa wadudu wa huku nje ambao wanaitwa nini hawa makobe nadhani eh? Hiki kisiwa watalii wamekuwa wanakuja, ni kisiwa tu kidogo kidogo kama kisima, lakini ni kinenenene kidogo. Watalii wamekuwa wanakuja pale, wanashangaa wale kasa, wanapiga nao picha na kadhalika. Lakini hii yote ni simple ukiona, lakini imekuwa ni sehemu ya ajira kubwa sana, ama ni sehemu ya kipato kikubwa sana utalii. Kwa hivyo katika utalii tunapata vitu gani vya msingi? Kwanza kabisa, kuchangamkia fursa za kujifunza lugha mbalimbali. Wakati mwingine vijana wengi wamekuwa wakikosa fursa za kuwatembeza watalii ama kupokea watalii kwa sababu hawana lugha rasmi ya kuwaendesha na kuwasaidia hao watalii waende nao sambamba. Na ndio maana kwa kuliona hilo utadiriki kwamba kule Zanzibar kuna vyuo mbalimbali vya kufundisha lugha za kigeni, Kitaliano, Kiingereza, Kiarabu na kadhalika. Kwa hivyo vijana tuchangamkie fursa hizi. Mimi nimesikia bwana mmoja, ndugu yangu mmoja yupo Zanzibar pale, ananiambia ndugu yangu, miongoni mwa lugha adimu sana Zanzibar katika kuwapokea watalii ili mradi kuwatembeza maeneo haya baharini ni lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni adimu sana. Sasa unakuta Waarabu wanakuja Kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu, ili mradi kuona uzuri wa Zanzibar. Tunapozungumzia uzuri wa Zanzibar, maana yake ni bahari na maeneo yake. Wamekuwa wanalazimika kutumia lugha nyingine ambayo hawaiwezi vizuri, labda Kiingereza, Kifaransa na kadhalika, ili mradi tu warahisishe mawasiliano, lakini lugha yao rasmi ni Kiarabu. Kwa hivyo kama tutapata watu ambao wanajua Kiarabu, kwa hakika watu hao watapata fursa nyingi sana za kupata wageni na kuwatembeza na kupata kipato. Sasa kwa siku wewe labda upate dola 200 kwa kumtembeza mgeni sehemu mbalimbali za Zanzibar, kuangalia uzuri wa visiwa, bahari, hali ya hewa ilivyokuwa nzuri. Dola 200 hivi sasa ni sawa sana laki ngapi, Sheikh Msimbwa? Unazungumzia 500,000 na huko hivi sasa. 500,000 kwa siku. Haujapata ndugu yangu kweli hapo? Haujapata jamani? Umepata. Kwa hivyo utalii vile vile umekuwa ni muhimu sana katika uchumi wa buluu. Lakini vile vile miongoni mwa sekta ambazo ni muhimu sana katika uchumi wa buluu tulisema ni maritime transport, ni usafiri wa majini. Usafiri wa majini umekuwa ni sekta muhimu sana katika uchumi wa buluu, kwa sababu uchumi wa buluu tunapozungumzia kipengele cha usafiri wa majini, tunakiri kwamba sehemu kubwa sana ya dunia imekuwa imetawaliwa ama imekuwa covered na maji. Maji yamekuwa yamechukua eneo kubwa sana la dunia. Sasa kama imechukua eneo kubwa sana la dunia, ina maana ili mradi watu tuweze kukutana, ili tuweze kufanya biashara watu eneo moja eneo jingine, kwa asilimia kubwa bahari itakuwa inatusupport, itakuwa inatuunga mkono ili mradi kufanikisha harakati zetu. Na ndio maana leo hii utakuta bidhaa kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Marekani zimekuwa zikitufikia sisi wa Tanzania kwa sababu ya uchumi wa buluu, kwa maana kutumia meli kusafirisha bidhaa hizo za simu, bidhaa za nguo, bidhaa za magari kutoka huko zilipotoka China, Uturuki kuja Tanzania. Yote ni kwa kutumia nini? Kwa kutumia usafiri wa majini. Kwa hivyo uchumi wa buluu umekuwa ni muhimili mkubwa sana wa upatikanaji wa bidhaa mbalimbali za vyakula, upatikanaji wa bidhaa za madawa, kwa sababu tunakiri kwamba usafiri wa anga kutoka labda kutoka Uturuki na kuja Tanzania, unapotaka kusafirisha gari lako kupitia ndege ni tofauti kabisa unaposafirisha gari lako kupitia meli. Unapotumia meli, at least cost inakuwa ni ndogo zaidi, gharama inakuwa ni ndogo, lakini unaposafirisha bidhaa zako kupitia ndege, manake gharama za kusafirisha zinakuwa ni juu zaidi. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakitumia hii njia mbadala ya kusafirisha bidhaa zao kupitia meli, kupitia mashua kama labda ni karibu hapa Zanzibar, Mafia na kadhalika, ili mradi kuepuka usafirishaji wa gharama ya juu zaidi. Kwa hivyo hapo tunapata kwamba usafirishaji wa majini gharama yake ni chini zaidi. Lakini vile vile usafirishaji wa kutumia maji ama kutumia uchumi wa buluu umekuwa vile vile ni sehemu ya ajira sana kwa vijana wengi. Vijana wengi wamekuwa wakiajiriwa katika kupangilia mizigo katika meli, wamekuwa wakitumiwa vijana kuendesha vyombo vya usafirishaji wa maji. Vijana wengi wamekuwa wakisomea ubaharia ama kusomea wale wanaoendesha meli tunawaita makapteni, si ndivyo? Watu wengi wamekuwa wakiajiriwa ama wakisomea ukapteni wa kuendesha meli. Lakini vijana wengi tumekuwa tumelala sana katika upande huu. Watu wengi tumekuwa hatufikirii kusomea hizi fani za ukapteni za kuendesha meli. Kiasi kwamba imekuwa ukiangalia, sio mbaya, lakini ukiangalia vyombo vingi vya usafirishaji, wanaoviendesha vyombo hivyo wengi wao ni wazee, yani wengi wao umri wao umekwenda sana.
Vijana tunaona kwamba yani hatufikirii sana. Vijana wengi tumekuwa tukifikiria kusomea fani za ualimu, sio mbaya, ama fani nyingine, lakini kufikiria kwenda kusomea ukapteni hatufikirii sana. Sasa hili vile vile ni miongoni mwa changamoto jamani. Vijana, ili tuhakikishe kwamba uchumi wetu unabadilika tu, tutanueni fikra zetu. Mbona ajira zipo huko katika uendeshaji wa vyombo vya maji? Mtu kama umesoma vizuri ukapteni wa kuendesha meli, shekhe, unapata kazi. Kwa hivyo tuamke vijana, tuangalie kwamba kumbe kuna fursa nyingine zipo katika uchumi wa buluu, hasa kusomea uendeshaji wa hivyo vyombo ama usaidizi na wa kuendesha hivyo vyombo. Kwa hivyo tuchangamke sana hapo. Lakini ukiachilia mbali sekta hiyo ya usafirishaji, vile vile kuna sekta ya uchimbaji wa madini katika bahari, lakini vile vile uchimbaji wa mafuta katika bahari ama katika vyanzo vya maji. Lakini vile vile kuna sekta ya ufugaji wa samaki. Ni wazi kabisa kwamba katika jamii zetu kuna baadhi ya watu ambao ndio wamechangamka katika sekta hiyo ya kufuga samaki. Lakini watu wengi tumekuwa tukichukulia kwamba labda kuna gharama kubwa sana za kufuga samaki na kadhalika. Lakini gharama sawa, lakini sio kubwa sana kama ukilinganisha faida. Faida za ufugaji wa samaki ni kubwa sana jamani. Kwanza zinarahisisha wewe mwenyewe kupata kitoweo, kupata mboga ya kulia, chakula chako kwa urahisi. Sasa shekhe, una dimbwi lako la samaki hapo. Sasa wewe unafikiria vipi kula mboga? Haufikiri sana. Lakini vile vile hata wateja, unakuta mteja anatoka wilaya nyingine, anatoka sehemu za mbali, anakutafuta kwa lengo la kununua samaki kutoka kwako. Kwa hivyo vile vile vijana wengi tumekuwa tumelala hapa. Tuchangamkie fursa hizi za kusoma namna gani ya kufuga samaki, samaki gani ambao wamekuwa ni wazuri wa kufugwa, samaki gani wamekuwa wakikua kwa haraka, ama vyakula gani rafiki kwa samaki, ili mradi tuweze kujiajiri. Wakati mwingine ndugu zanguni, tusifikirie sana kuajiriwa. Kuajiriwa ni sawa, ni miongoni mwa sababu za kupata kipato, lakini kama laiti utajiweka mwenyewe vizuri, utajiwekea mipango yako rafiki ya kufuga samaki na kadhalika, utatoka katika hizo zahma za kusumbuliwa, sijui saa ngapi uwepo hapa, kwa nini umechelewa, kwa nini kikao hiki haujahudhuria, kafanya kazi fulani muda huu ambao labda unataka upumzike. Utajiondoa katika hizo zahma, utakuwa mwenyewe unajicontrol, unaangalia samaki wako muda unaotaka, unawalisha muda unaotaka, unauza muda unaotaka, unakula muda unaotaka. Kwa hivyo, lakini vijana wengi tumekuwa hatufikirii kujitegemea. Vijana wengi tumekuwa hatufikirii mbali kwamba kuna fursa hizi za kufuga samaki na kujiajiri wenyewe. Tumekuwa tunafikiria kuajiriwa, na kila siku tumekuwa tunasumbuliwa, tunalalamika, tunaona kwamba tunanyanyaswa, lakini kwa sababu sisi wenyewe hatufikirii mbali zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ukiangalia sekta hizi ambazo nimezitaja hapo, sekta ya utalii, sekta ya usafirishaji, sekta ya umwagiliaji, sekta ya ufugaji samaki, sekta ya uvuvi, hizi ni miongoni mwa sekta chache, ama vile vile sekta ya madini, ya uchimbaji madini, sekta ya upatikanaji wa umeme. Hizi ni miongoni mwa sekta ambazo kwa hakika Tanzania inajivunia sana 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 na sekta hizi. Na hapo mbeleni tutakuja kutaja hata pato la taifa linalopatikana kupitia uchumi wa buluu, ukubwa wake ulivyo. Yaani kwa mfano ukiangalia taifa letu la Tanzania, pato linalopatikana kupitia kilimo lina kiasi chake, ukubwa wake. Madini lina ukubwa wake na kiasi chake. Lakini kama kumbe uchumi wa buluu umekuwa unahifadhi sekta nyingi ambazo zimekuwa zikitegemewa na serikali, ina maana kumbe uchumi wa buluu umekuwa ni muhimu sana kwetu. Lakini vile vile miongoni mwa vitu vya msingi sana katika uchumi wa buluu ni utengenezaji wa chumvi. Unajua Utengenezaji wa chumvi umekuwa ni rahisi sana kwa watu ambao wanaokaa sehemu za Kilwa ama wamesikia hili jambo, itakuwa wananisadikisha katika hili kwamba utengenezaji wa chumvi gharama yake ni ndogo sana, lakini faida yake ni kubwa sana. Sasa utengenezaji wa chumvi ni miongoni mwa uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu vile vile unahusisha kilimo. Kuna watu nadhani kama watakuwa wameishi sehemu za pwani watakuwa wanajua kuna kitu kinaitwa kilimo cha mwani. Kilimo cha mwani kimekuwa kikiajiri watu wengi. Kwa hivyo kumbe uchumi wa buluu umekuwa ukikusanya ndani yake sekta nyingi sana. Uchumi wa buluu umekuwa ukikusanya na ukiingiliana na sekta nyingine ambazo sekta hizo zimekuwa ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa unaendelea vizuri sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo yeye analijua, kwa sababu yeye ndiye aliyotengeneza bahari, yeye ndiye aliyotengeneza dunia, yeye ndio aliyotuwekea mazingira rafiki ya kuwezesha kutumia hizo rasilimali za bahari na rasilimali za maji. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani yake tukufu katika Suratu Nahl aya ya 14, baada al-is'adatu wal basmala, yani a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, kwamba wa huwa alladhi sakhara al-bahr, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatengenezea bahari, ndiye aliyewaekea bahari kuwa ni rafiki kwa uchumi wenu. Kwa lengo gani? Kwa lengo litakulu minhu lahman tariya, kwa lengo la kuwawezesha nyinyi kupata chakula kupitia bahari. Lahman tariya kwa maana nyama, kwa maana chakula. Lakini vile vile watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, kupitia bahari mtaweza kupata mapambo, kupitia bahari mtaweza kupata mavazi. Lakini vile vile kupitia bahari wataral fulka mawakhira fihi, kupitia bahari mtaweza kuona na kudiriki kwamba kuona vyombo mbalimbali vinakata na kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Walitabtaghu min fadlihi, kupitia vyombo hivyo mtaweza kutafuta ajira, mtaweza kupata ajira. Leo hii kuna watu wanaishi Dar es Salaam lakini wanafanya kazi Zanzibar. Lakini vile vile vice versa is true, kwa maana kuna watu wanakaa Zanzibar wanafanya kazi Dar es Salaam. Asubuhi wanatoka na meli ya asubuhi kufika Dar es Salaam na kufanya kazi, na kuna watu vile vile wanatoka asubuhi Dar es Salaam kwenda Zanzibar kufanya kazi na jioni kurudi. Vile vile kuna watu wanakaa Tanga wanafanya kazi Pemba. Pemba wengine vile vile wanakaa Pemba wanafanya kazi Tanga mjini. Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu amewekea mazingira rafiki ili mradi waja wake wasafiri kutumia vyombo hivyo ama kutumia uhalisia uliopo na wapate faida kupitia vyombo hivyo. Sasa ukiangalia aya hii imebeba vile vile sekta mbalimbali. Kwanza kabisa aya hii imebeba sekta ya usafiri kama tulivyoitambulisha, lakini vile vile imebeba umuhimu wake. Lakini vile vile kupitia aya hii katika aya 14 imebeba vile vile mambo ya utalii, sekta ya utalii katika uchumi wa buluu. Lakini vile vile kupitia aya hii imebeba mambo ya vyakula ambayo mambo hayo vile vile yamekuwa ni muhimu sana katika jamii zetu. Vile vile na mavazi na biashara na kazi. Sasa ni muhimu sana kuelewa kwamba hizi sekta zimekuwa zikiingia katika uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu sio kuvua tu peke yake.
Unakuwa unakusanya sehemu mbalimbali, vitu mbalimbali. Kwa hivyo tukizungumzia utalii ambao unapatikana katika uchumi wa buluu ni kama ambavyo tumeueleza. Vijana, ni wazi kabisa kwamba kama tukiwa tayari kujiandaa na kuendesha utalii unaopatikana katika uchumi wa buluu, ni wazi kabisa kwamba itakuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinazosababisha kujikwamua katika hali zetu duni za kimaisha. Leo katika kipindi hiki nilipanga nizungumzie umuhimu unaopatikana katika sekta hizi ambazo tulizitaja katika kipindi kilichopita. Lakini vile vile zaidi kubwa nilikusudia tupanue akili zetu kwamba tusikariri kwamba uchumi wa buluu ni kuvua tu, bali uchumi wa buluu umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko hata hiyo kuvua. Kwa hivyo na yote haya yamekuwa yakijadiliwa na yakionyeshwa ndani ya Quran. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa zaidi la kuangalia na kuelewa kwamba uchumi wa buluu umekuwa umewaajiri asilimia kubwa sana ya vijana, asilimia kubwa sana ya watu katika nchi mbalimbali duniani. Ukizungumzia hao wavuvi, hao watalii wanaongoza watalii, hao watalii wanaokuja na kuingiza pesa za kigeni katika nchi mbalimbali, vyombo vya kusafiria, umwagiliaji, umeme na wasimamizi wa umeme ambao wanaotokana katika hivyo vyanzo vya maji. Ni wazi kabisa kwamba kumbe uchumi wa buluu umekuwa umeajiri watu wengi sana. Hawa wakulima wanaolima mwani, hawa wavuvi wanaolima wanaovua samaki na kadhalika. Ni wazi kabisa kwamba kumbe uchumi wa buluu umekuwa umeajiri na kuingiza kipato kikubwa sana katika taifa letu la Tanzania na nchi mbalimbali. Sasa tutakuja baadaye hapo na orodha ya nchi mbalimbali ambazo nchi hizo yani uchumi wake mkubwa ni uchumi wa buluu tu. Yani nchi inajiendesha na uchumi wa buluu tu, kuleta watalii katika sehemu mbalimbali za bahari zake, kuchimba madini katika bahari zake, kupata mafuta katika bahari zake na vyanzo vya maji, kupata vile vile madini katika vyanzo vya maji. Nchi hizo zimekuwa zikijiendesha katika uchumi wake kupitia sekta hizo ambazo sekta hizo zinajihusisha moja kwa moja na uchumi wa buluu. Lakini jambo la kulimalizia ni kwamba hata ukiangalia sera yetu ya Tanzania ya mwaka jana 2024 katika uchumi wa buluu imehamasisha sana uongozi bora na usimamizi bora. Kama itakuwa tunakosa viongozi bora, tunakosa wasimamizi bora wa kuendesha sekta zetu, ni wazi kabisa kwamba hata maendeleo yatakuwa vile vile ni duni. Kwa hivyo serikali yetu inajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata wasimamizi na viongozi bora wa kuendesha sekta hizi za uchumi wa buluu kwa ustadi mkubwa, ili mradi wananchi wetu ama sisi wananchi na watu mbalimbali wanapata faida za kuajiriwa ama za kupata ajira katika uchumi wa buluu. Lakini vile vile kama itakuwa tumepata viongozi rafiki, viongozi sahihi wa kuendesha sekta hii ya uchumi wa buluu, sio tu kwamba labda Tanzania kwa sababu ipo coastal, ni coastal country, kwa maana kwamba imepitiwa na bahari, sio kwamba peke yake itapata ajira ama itapata faida, lakini vile vile hata nchi ambazo hazijapitiwa na bahari zitapata faida, kwa sababu kwa mfano labda baadhi ya nchi, labda Rwanda ni locked state, kwa maana ni nchi ambayo haijapitiwa na bahari. Lakini kama Tanzania sisi tutakuwa tupo imara, kama labda nchi ya Kenya itakuwa ipo imara, nchi ya Somalia itakuwa ipo imara, kwa maana nazungumzia nchi ambazo zina bahari, zikitumia ustadi vizuri wa bahari, hata Rwanda vile vile itapata faida, itaagizia bidhaa kutoka nchi mbalimbali, zitapitia katika nchi hizo, lakini vile vile itaajiri watu mahususi wa kuweza kuchukua bidhaa hizo kutoka nchi mbalimbali na maendeleo mengine na mengine mengine. Kwa hivyo Kumbe uchumi wa buluu imekuwa ni maendeleo ya taifa, lakini vile vile ni maendeleo ya mtu mmoja mmoja kutoka katika hali fulani duni kwenda katika hali nyingine nzuri ya kimaisha. Kwa hivyo tujiandae sasa huko baadaye tuchague, nadhani nitachagua sekta ama miongoni mwa vitu ambavyo vitatu ama viwili vya kuondoka navyo kama practical, kwa maana tutavisoma vizuri kabisa kwamba namna gani ya kupata faida. Miongoni mwa hizo tutasoma salt making, utengenezaji wa chumvi. Ni kitu kidogo ambacho sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza chumvi na tukapata fedha mbalimbali na fedha nyingi. Lakini vile vile tutazungumzia sekta nyingine ambazo nitakuja kuwatajieni hapo baadaye, lakini tutakuja kuzungumzia huko mbeleni kutengeneza chumvi. Chumvi inatengenezwaje kupitia bahari? Chumvi ukiachana na ile ya kuchimbwa, lakini chumvi nyingine inatengenezwaje? Ina raw material gani? Ina hali gani ya kutengenezwa? Lakini vile vile ina faida gani kwa wananchi, lakini vile vile kwa taifa. Kwa hivyo hii mada kama nilivyoeleza hapo awali itakuwa sio theoretical, kwa maana kusoma tunakujua, lakini vile vile tutakuja kuangalia practically namna gani ya kupata faida kupitia rasilimali bahari, rasilimali ambazo zinatuzunguka katika maeneo yetu ya kila siku. Insha Allah, kufikia hapa tusimame kwa leo kwa kuona umuhimu wa sekta hizi ambazo nimezitaja hapa juu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya njema, atujalie miongoni mwa watu ambao wanasikia maneno mazuri na kuwafanyia kazi. Lakini vile vile tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa watu ambao tunapata fikra mpya za kimaendeleo na tunazifanyia kazi, na Mwenyezi Mungu anatubariki kupitia mawazo hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaapa kwamba hawezi akaja akakupa fedha hivi mkononi, bali Mwenyezi Mungu amezigawa fedha, amegawa mafanikio katika sababu mbalimbali. Kwa hivyo twendeni katika hizo sababu ili mradi tuweze kujikwamua katika hali zetu duni za kimaisha na tuweze kuwa kama watu wengine ambao wanapigwa mfano katika jamii zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.